Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yamekuwepo mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kushika kasi huko ili upate nafasi ya kuyafahamu, na hii ni kwa sababu vyombo vya habari vya kimagharibi vingi vimekuwa vikificha haya ili usiweze kuyafahamu kwa kina. Lengo zaidi ni kuweza kupenyeza zile ambazo tunaita ni propaganda zao kwa kina zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Miongoni mwa yale ambayo tunaendelea kukusogezea ni pamoja na haya. Marekani inazuia kikamilifu mazungumzo yoyote mazito kuhusu kuialika Ukraine kujiunga na NATO. Kwa hivyo mazungumzo ya Kiev na washirika wake na makao makuu ya muungano huo yanakaribia kuwaambia ifanye kwa utulivu. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine wa ushirikiano wa Ulaya na Euro-Atlantic Olga Stefanishina anasema kwenye kile kinachoitwa Kiev Usalama Forum. Kulingana na naibu waziri mkuu, mkutano wa kilele wa NATO ni wa mtandao. Kwa hivyo Ukraine inahimizwa kutoharibu anga. Stefanishina alisema kuwa Ukraine kwa sasa haizungumzii juu ya wanachama wa NATO, lakini kuhusu mwaliko wa kisheria ambao ungehakikisha wanachama. Walakini kulingana na afisa huyo, Kiev haina nia ya kufanya mazungumzo haya. Naibu waziri mkuu alizitaja Marekani na Ujerumani kuwa wapinzani wakuu wa kuialika Ukraine kujiunga na NATO, hasa alipoulizwa kuhusu jinsi mazungumzo na Marekani yanavyoendelea. Stefanishina alisema hapana hata kidogo. Pia wanajiandaa kwa mkutano wa kilele wa Washington na sisi tunajitayarisha pia, na bado hatufanyi kazi pamoja. Mkutano ujao wa kilele wa NATO umepangwa kufanyika Julai 2024 huko Washington. Mnamo Januari, wakati wa mkutano na waandishi wa habari na rais wa Kiluthiania Gitanas Nauseda huko Vilnius, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikiri kwamba katika mkutano ujao wa kilele wa NATO angetafuta angalau hatua moja madhubuti kwenye njia ya Kiev kuelekea muungano. Vile vile, Poland na washirika wake wamerusha ndege angani ikitaja sababu ya shughuli ya safari ya anga ya masafa marefu ya Urusi. Kamandi ya uendeshaji ya kikosi cha anga cha wanajeshi wa Poland kimesema, tunafahamisha kwamba usiku wa Machi 22 kuna ongezeko la shughuli za usafiri wa anga wa masafa marefu nchini Urusi. Tunaonya kwamba safari za anga za Poland na washirika zimetatizika, jambo ambalo linaweza kusababisha ongezeko la kelele haswa katika sehemu ya kusini mashariki mwa nchi. Taarifa hiyo ilisema kupitia ukurasa wao wa X. Tukitoka huko Poland turudi kwa upande wa Umoja wa Ulaya. Iwapo AU itavuta suluhu na kuamua kutumia faida kutoka kwenye mali ya Urusi iliyogandishwa kupata silaha na risasi kwa Ukraine, itakuwa halali kabisa, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya. Ninaamini kuwa kutumia faida itakuwa hatua kubwa pamoja na kuzitumia kama misaada ya kijeshi. Naomba nifahamishe kuwa hizi ni hatua za kisheria kabisa. Tumechunguza kwa makini sheria za kimataifa na sheria nyingine zinazotakiwa kuheshimiwa hapa. Tukasema hizi faida si mali ya mtu yeyote, ndio maana AU inaweza kuzichukua na kuzitumia. Tumeunda mfumo wa kisheria, sasa kuna haja ya kuweka misingi ya kutumia faida, jambo ambalo Tume ya Ulaya inafanya kazi. Tumetoa maagizo juu ya wapi zinafaa kutumika katika siku zijazo. Tumeunda mfumo wa kisheria kwa kiasi kikubwa juu ya mahitaji ya Ukraine ya risasi na silaha, Scholz alisema. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Italia na naibu waziri mkuu Antonio Tajani anasema kuwa mazungumzo na Urusi hayatawezekana iwapo Ukraine itashindwa. Ningependa mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya unaohitimishwa hivi sasa mjini Brussels uwe mkutano wa kilele wa amani ambapo mikakati inajadiliwa kufikia amani ya Ukraine na pia katika ukanda wa Gaza na Bahari Nyekundu. Lakini kufanya hivyo wakati mwingine tunahitaji kutumia nguvu. Nataka kusema kwamba tunahitaji kuisaidia Ukraine katika kuzuia Urusi kushinda kwa sababu Moscow imekiuka sheria za kimataifa. Kwa hiyo kuisaidia Ukraine kunamaanisha kuleta mazungumzo karibu. Ikiwa Kiev itashindwa, hakutakuwa na meza mazungumzo kwa mazungumzo ya amani, waziri alisema kwenye mpango wa RAI3 au tunaita RAI3. Vile vile inaelezwa kwamba Kiev itashindwa katika vita vyake dhidi ya Urusi kwani washirika wake wanaiongoza vibaya. Stephen Bryan, mjumbe mwandamizi katika taasisi ya Yorktown, anasema kupitia Asia Times. Kulingana na mtaalamu huyo, sera ya Europa juu ya mzozo wa Ukraine ilikwenda kando na inazidi kutozingatia ukweli unaokua. Bryan anaamini kwamba hakuna mengi Ulaya inaweza kufanya kuokoa Ukraine kutokana na kushindwa, huku uhaba wa risasi ukizidi kuongezeka na ari ya Ukraine inaendelea kupungua. Hata hivyo, badala ya kujaribu kutafuta njia ya kuzuia maafa nchini Ukraine, Ulaya inasonga mbele kabisa na msukumo wake wa kuiadhibu Urusi kwa kuiwekea vikwazo vipya na kujaribu kutoa mali yake iliyogandishwa, mwandishi anabainisha. Brian anaamini kwamba viongozi wa Ulaya wanajua hasa kinachoendelea katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi, lakini hawataki kuwa waaminifu ama kwa watu wao au wao wenyewe. Kwa hivyo wanaongezeka maradufu kwa hatari kuunga mkono vita vilivyopotea, anasema. Vile vile Ufaransa ilitishia kuzuia msaada zaidi wa Ulaya kwa Ukraine pamoja na kupitishwa kwa vikwazo zaidi vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi, isipokuwa kama Kiev itaondoa orodha yake ya wafadhili wa vita, ripoti ya gazeti la mtandaoni la EU Observer limenukuu vyanzo. Kwa mujibu wa tovuti ya habari ya Beijing, kwa upande wake ilipanga kuzuia uagizaji wa bidhaa za chakula za Ukraine mradi tu Kiev iendelee na orodha hiyo ambayo ina makampuni 14 ya Kichina. Mamlaka ya Ukraine imekuwa ikijadili nini cha kufanya na orodha hiyo tangu kifurushi cha vikwazo cha EU kilipozuiliwa kwa mara ya kwanza na Hungaria na Ugiriki, chanzo hicho kimesema. Shirika la habari la Reuters liliripoti hapo awali likinukuu vyanzo kwamba Ukraine inaweza kufuta orodha hiyo kutokana na shinikizo kutoka kwa baadhi ya nchi zikiwemo China na Ufaransa. Kulingana na shirika la habari, mamlaka ya Kiev inaweza kufuta tovuti ambayo ina taarifa za kina juu ya watu binafsi na vyombo vilivyoidhinishwa na Magharibi na pia juu ya asili ya sehemu za silaha za Kirusi mnamo Machi 22. Siku ya Jumatano, serikali ya Ukraine ilitangaza uamuzi wa kuondoa orodha nyeusi kutoka kwa umma. Aidha, mamlaka ya Ukraine ilitilia shaka haja ya kudumisha orodha hiyo kufuatia kupanuliwa kwa mkutano wa baraza la mawaziri uliohusisha wanadiplomasia kutoka nchi kadhaa ambazo ni Uingereza, Hungaria, Ujerumani, Italia, Kanada, China, Marekani, Ufaransa na Japan. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine inatafuta fursa za kuzalisha kwa wingi ndege za ardhini zisizo na rubani ndani ya nchi ili kuchukua nafasi ya yale yanayotengenezwa na nchi za kigeni, The Wall Street Journal imeripoti. Kulingana na chombo cha habari, wanajeshi wa Ukraine wanatumia magari hayo, wanatumia drone hizo zinazofanana na robot kushambulia vikosi vya Ukraine, vikosi vya Urusi, kupanda na kutegua migodi na pia kuwahamisha waliojeruhiwa. Walakini magari kama haya hayatumiwi sana kama ndege za anga zisizo na rubani na drone za maji. Ndege zisizo na rubani kwa kawaida hukabiliana na vikwazo vikubwa zaidi kuliko zile za angani na majini. Si haba hitaji la kuzunguka majengo na katika ardhi isiyo sawa, inabainisha WSJ. Kwa kuzingatia masuala ya sasa na ufadhili wa Magharibi, Kiev inapanga kukuza teknolojia za ndani, kupunguza gharama za uzalishaji iwezekanavyo. Hata hivyo, kulingana na WSJ, ingawa washirika wa Kiev ikiwa ni pamoja na Marekani wamekuwa wakijaribu ndege za ardhini zisizo na rubani kwa miongo kadhaa, bado hawajapeleka kwa njia ya maana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba vile vile uwezekano wa kutokea kwa mzozo halisi wa silaha kati ya Urusi na NATO ni mdogo, ingawa mvutano unaweza kuongezeka kutokana na uzembe wa viongozi wa Magharibi, anasema Carlos Gonzalez Villa, profesa masomo ya kisiasa katika chuo kikuu cha Castilla La Mancha. Akizungumzia matamshi ya msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov kwamba operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine tayari imeongezeka na kuwa vita kwa sababu ya kuingilia kati kwa nchi za Magharibi, mtaalamu huyo wa Uhispania alibainisha kuwa hali ya vita siyo jambo jipya. Hatari ya vita halisi kati ya Urusi na mataifa ya NATO kwa maoni yangu ni ndogo, akibainisha kuwa hali inaweza kuongezeka kwa sababu ya uzembe wa viongozi wa Magharibi. Kwa sasa mapendekezo yote ya hivi majuzi ni maneno matupu, profesa huyo alibainisha. Kwanza, msaada wanaotoa kwa Ukraine hautaruhusu nchi hii kushinda vita. Pili, jamii za Ulaya haziwezi kufanya juhudi za vita. Wamegawanyika ndani na majeshi ya kitaaluma yaliyopo hayako tayari kwa hilo. Mtaalamu huyo pia alibainisha kushindwa kwa misheni ya hivi karibuni ya kijeshi ya Magharibi. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.